Katika kaunti ya Nyandarua.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, shujaa huyo. Kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi wa urais mwaka uliopita, mahasimu wa kisiasa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga wamekutana kwenye hafla moja katika mazishi ya mpiganaji uhuru Mukami Kimathi. Na huku Odinga akiendelea kutotambua urais wa William Ruto, pameonekana kuwa na mpango kabambe wa kupuuza na kupunguza ushawishi wa kisiasa wa Raila Odinga. Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Kukutana kwa Rais Ruto na Raila Odinga kwenye mazishi hayo Nyandarua ndio mara ya kwanza wawili hao walikuwa wanaonana ana kwa ana hadharani tangu uchaguzi mkuu uliopita. Na ikiwa katika ngome ya kisiasa ya Rais Ruto, Odinga makaribisho yake alipata mushkil kiasi, kwani baadhi ya wandani wake walichachawizwa kuingia. Msimamo wake wa kutotambua uhalali wa serikali ya Rais William Ruto ukawa chanzo cha kumramba kisiasa.
Na kuomba tunakusihi usirudi kwa barabara, serikali inatengenezwa. Asante.
Sababu hakuna haki. Shida ikitokea kule Nairobi, sisi ni wakulima, tunapeleka mali yetu kule kuuza. Tukipata kiongozi wa kutoka eneo hili letu la Nyandarua ndiye anaongoza maandamano, inatuumiza kwa sababu anatuharibia biashara zetu. Ni kweli si kweli?
Hiyo server mlikuwa mnatafuta huko Nairobi, mimi nimeshafungua. Na Mheshimiwa Raila Odinga nimefungua ile server na nikaona hii watu walitulima, hii watu hatukuwashinda.
You have served as a prime minister. This is the time. Hii ni wakati wa Mheshimiwa Deputy President William Ruto.
Mumenisaidia kumwambia ndugu yangu Raila atulize boli, ndio nipate nafasi ya kufanya hiyo kazi.
Kwenye orodha ya mazungumzo, Odinga alialikwa na gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha hata kabla ya washujaa wa Mau Mau Brigedia Kiboko. Hata hivyo, Odinga aliyekuwa mwanaazimio pekee aliyeruhusiwa kuhutubu alikosa kumtambua Ruto kama rais.
Rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Ni kweli ni rafiki, na ukweli wa mambo, rafiki huyu sasa ndio amekuwa rais wa Kenya.
Lakini saa ingine mimi naambia hiyo kweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mzigo mwingine juu yake, punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe, mimi ndio kuambia wewe tu.
Nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru. Nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget kupunguza mzigo kwa hao wa Kenya. Kwa sababu pale kwa historia unaweza kunishinda, lakini hapo kwa uchumi bana, kubaliana na nyinyi watu wa Azimio sio wazimu, lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa, kila mtu anapanga vile anajua. So ndugu zangu, mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio, tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele.
Madai ya ukabila kukolea serikalini yalilengwa, huku Odinga akisema namna umoja wa Mau Mau uliifaa nchi.
Kenyans were fighting for independence. There was no tribalism.
Tukiwa wengi kwa serikali ya Ruto iko makosa? Wale wanasema tuko wengi kwa serikali ya Ruto, sisi pia ndio tuko wengi Kamiti Prison. Kwa nini waseme tufunguliwe tuende nyumbani? Kura yetu ni mingi pia. Si tulipigia huyu Rais William Ruto? Yes. Nyinyi kama hakupigia yeye, it's up to you. Sisi msituhusishe kwa mambo yenu.
Mkutano wao wa kwanza hadharani tangu uchaguzi wa mwaka uliopita ukijawa na cheche za kisiasa, inaonekana kwamba tofauti kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja haziko karibu kukamilika. Haya yanajiri wakati ambapo pia kunaonekana kuwa na jitihada za kupunguza ubabe wa kisiasa wa Raila Odinga. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Njabini, eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua.
Asante sana Ibrahim.